Na hili wanalofanya kuwekeza kwenye zao la mkonge kwanza ni kubwa, kwa sababu malengo ya kitaifa ni kufika tani 120,000. Sasa hili la kwamba wamekwenda kule wanatafuta wanapata, alafu wanasema bana, hebu tuungane tupeleke kitu nyumbani, ni jambo kubwa sana sana sana. Wilaya zote za Tanga tuna vitalu mbalimbali. Sasa tumezungumza nao katika mkakati wa Tanga peke yake kuwa na tani 65,000. Sasa hivi Tanga tunazalisha tani kama 28,000. Kwa hiyo tumeongea na watu wa bodi ya mkonge tupate shamba la kama ekari 500 ambalo uwekezaji uanze mara moja, ili ndani ya miaka 4 wawe wao shamba la Tanzania Diaspora liwe linaongezea tani 1,000 zaidi kwenye mkakati wa kuzalisha mkonge.
Mbalimbali kabla ya kufikia leo ya Clubhouse online meeting, Zoom meeting na kama hiyo, kwa kushirikiana na uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Diaspora Mheshimiwa Nasoro, na hatimaye leo wameweza kufika sasa mkoani Tanga kwa ajili sasa ya kuona wanaanza uwekezaji huo kwa haraka zaidi. Hii wataona ekari 100 za kwanza, lakini malengo yetu ni kuwatengea ekari 2000, yani karibuni hekta 800, ili waweze kuongeza mchango katika uzalishaji wa si tu mkoa wa Tanga lakini kwa nchi kwa ujumla wake. Tunaamini kwamba wao kwa kuwa wamekuwa wako nje kwa muda mrefu, wamefanya kazi, huenda kidogo nguvu zao za kimitaji ukilinganisha na Watanzania wako ndani wao ni kubwa kidogo. Kwa hiyo tutatumia hiyo nafasi ya wao kuwa na nguvu kidogo ya mitaji kuja kuwekeza nyumbani na kuongeza kuchangia zile jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji kutoka tani 100,000 tani 37 kwenda tani 120,000 ifikapo mwaka 2025.
Na bidhaa ambazo zinazopatikana ndani ya mkonge na kitu ambacho tumekiona kwamba hakipo hapa Tanzania, kwamba tunazalisha mkonge lakini kuna products zaidi ya karibia 50 katika grade tatu tofauti zinaweza zikazalishwa, lakini hatujafikia huko. Kwa hiyo nadhani kuna fursa pana sana ya kukipanua kilimo hiki na vivyo kuongeza thamani yake na kuweza kuwa na kilimo kipana zaidi na vile vile kuweza kutoa fursa kwa wenzetu kwamba tushirikiane kwa pamoja na Tanga nayo ifaidike, na kwa kuwa tunao uwezo wa uwekezaji mpana. Kwa hiyo nadhani ni sehemu sahihi, na ukiangalia kilimo cha mkonge ni kilimo cha kihistoria.
Nimeweka mafuta ya kutosha. Sijui na matatizo gani mafuta haya. Yananichosha kwa kweli.
Da, pole sana shemegi, usijali. Kila kitu kitakaa sawa.
Litakaa sawa? We.
Halo mpenzi.
Mke wangu, nyongo mkalia ini. Aha, lete habari.
Majanga matupu, bomba la maji limepasuka, umeme nao siuelewi, sijui shoti, naona mtihani tu.
Umewapigia Zeko na Zawa?
Nishawapigia, lakini mpaka sasa hivi hawapokei. Sijui hata nifanye nini.
Kweli siku ya leo kimeumana.
Sasa usiwe na wasiwasi unapopata tatizo kuhusu umeme, maji, gesi au mafuta yasiyo salama katika chombo chako. Njoo Baraza la Kuwawakilisha Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, CRC. Tupo kwa ajili yako. Ofisi zetu zipo katika kituo cha magari ya Mkoani, jengo la Wakala wa Majengo, Chake Chake Pemba. Tutakusaidia kwa kukushauri na jinsi ya kutatua tatizo lako. Sanduku la posta 230 au tupigie simu 0739 112233 au kwa barua pepe info@zuracrc.go.tz. CRC, sauti yako ndiyo mafanikio yetu.